الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, bado tuko katika sababu 33 zitakazokusaidia kupata khushu' ndani ya sala. Na katika darsa iliyotangulia tuliangazia nukta muhimu, nayo ni mtu kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi unaposwali yakujibu ndani ya swala yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakujibu. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yakujibu. Ukisema arrahmanir rahim, athna alayya abdi. Ukisema maliki yawmiddin, majjadani abdi, wa hakadha. Kwa hivyo hii ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupatia khushu' ndani ya swala pindi unapokuwa na istihdhar, unapokuwa ni mwenye kujua ya kwamba Allah yakujibu. Ama leo tutaangazia sababu nyingine ya kupata khushu' ndani ya swala, nayo ni mtu anaposwali aeke sutra mbele yake, wadunui minhu, nawe karibu naye. Ayuha alahibba, unapokuwa ni mwenye kuweka sutra inakuwa sababu ya wewe kuzuia mtu apite baina wewe na pale unaposujudu. Na ikiwa uko ndani ya swala na watu wanapita mbele yako, ya kushawishi katika swala yako. Ndipo ulama wanasema wa min al-umuri al-mufida litahsili al-khushu'i fi as-salati al-ihtimam bis-sutrati was-salati ilayha fa inna dhalika aqsaru lin-nadhari al-musalli au ahfadhu lahu min ash-shaytan wa ab'adu lahu min mururi an mururi an-nasi bayna yadayhi fa innahu yushawwishu wa yunqisu ajra al-musalli. Katika mambo ambayo inakupunguzia thawabu yako ndani ya swala ni pindi watu wanapita mbele yako na wanakushawishi na khushu' yako inakuwa imepungua. Hii inakupunguzia thawabu yako ndani ya swala. Ndipo ulama wakasema yafaa mmoja wetu anaposwali awe ni mwenye kumwiga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pindi anaposwali alikuwa akiweka kizuizi kuonesha kwamba hapa hii ni sutra, usipite baina mimi na pale ninaposujudu. Kwa hivyo yeyote anayepita atapita mbele yake. Kisha wadunui minhu, na kukaribia, iwe masafa ni kiasi ya wewe kuwa ni mwenye kusujudu. Usiweke sutra mita 3 kwa sababu hapo ni mbali, lakini weka sutra na uwe karibu naye. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin walyadnu minha. Hadith rawahu Abu Daud. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu anaposwali basi ahakikishe aweke sutra, na hiyo sutra anapoiweka awe karibu nayo. Na hapa nataka kutoa faida. Sutra, baadhi ya watu katika sutra, sifa ya sutra inavyotakana kuwa ni kwamba unaielekea moja kwa moja, kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua mkuki na akidungilia, akichomelea kwa ardhi na akiswali nyuma yake. Baadhi ya watu huchukua viti kama sutra. Ikiwa utachukua kiti kama sutra, naomba mtu alete kiti. Baadhi ya watu wanatumia viti kama sutra, lakini unapotumia kiti kama sutra lazima ujue kwamba uelekee miguu, lakini uelekea pale katikati na iko open, basi hiyo si sutra. Sutra yatakana iwe ni kitu still imesimama na unaelekea nyuma yake. Sasa ikiwa utatumia kiti kama sutra, basi itumie miguu yake uelekeze, wala usiweke mbele yake ukaelekea katikati ya miguu kuna nafasi. That open area si sutra. Lazima iwe kitu solid iko mbele yako. Tutatumia mfano wa kitu ambayo itakapoletwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akabainisha faida ya sutra pia, kando na kuzuia watu, ya kusaidia sheitani asikushawishi pia ndani ya swala. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum ila sutratin falyadnu minha la yaqta'u shaytanu alayhi salatu. Hadith rawahu Abu Dawud pia wa sahahu Al-Albani fi sahih al-Jami'. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu anaposwali aswali nyuma ya sutra Na asimpatie fursa shetani apitie katikati. Ahsante. Watu wengine wakiswali wanaweka kiti mbele. Hii si sutra, hii kuna nafasi. Ukiswali nyuma ya kiti, swali nyuma hii solid kiti. Sasa hivi ndo sutra ilivyo. Wengine huweka kiti wakafikiria kwamba hii kiti, hii nafasi ya katikati inakuwa ni sutra. Katika njia nzuri ya kuwa na sutra, naam, nipatie. Ahsante. Hii hujulikana kama sutra, waweka mbele yako na waswali nyuma yake na ni solid. Ama ukiswali nyuma ya kiti, hakikisha umeelekea upande wa mguu, hivi ndio utakuwa umefuata mwongozo wa sutra, lakini mahali iko wazi hivi si sutra. Nafikiri imefahamika. Na hii ni katika sutra ambazo tuko nazo ndani ya msikiti. Alhamdulillah, watu wanahuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, alihusia masahaba ridwanullahi alaihim, mmoja wenu anaposwali asiruhusu mtu apite baina yeye na sehemu anaposujudu na sutra yake. Sasa wewe umeweka sutra na amekuja mtu ana lazima apite baina wewe na ile sehemu unaposujudu, na tayari ushaeka alama hapa, mimi nasujudu, wewe pita mbele yake. Akataka mtu kuja kupita katikati ya wewe na sutra, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mzuie, ikiwa hataki msukume na nguvu. Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, idha kana ahadukum yusalli fala yad'u ahadan yamurru baina yadayhi, ana mmoja wenu anaposwali akaweka sutra mbele yake, asikubali wala asimwache wala asimruhusu mtu apite sehemu hiyo baina yeye na ile sehemu ya sutra, usiwahi kumruhusu. Waliyadra'uhu mastata'u, na amzuie kadri ya uwezo wake. Fa in aba falyuqatilhu fa inna ma'ahu alqarin. Na yule mtu anaposukumwa, anapokuwa na lazima na kuja na nguvu, basi wewe pia msukume zaidi, kwa sababu sasa si yeye, ni yule shetani ndio yomsukuma. Kwa nini? Kwa sababu shetani hataki wewe uswali, na ukiswali hataki upate thawabu iliyokamilika.
Allahu akbar, Allahu akbar.